Gilly Bonny Online TV.
Mmewasikia baadhi ya wagombea wakitoa maneno ya kuashiria vurugu na kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu. Niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tuwakatae watu hawa. Kamwe tusikubali kufarakanishwa. Tukumbuke kuwa amani ikitoweka, sisi wa Tanzania hatutakuwa na mahali pa kukimbilia, maana hata majirani zetu wanatutegemea sisi. Wanapofarakana huwa wanakimbilia Tanzania, na kwa bahati mbaya amani ikitoweka, watakaoathirika zaidi ni watoto, wakina mama, wazee na kadhalika. Hivyo basi, narudia tena kuwasihi Watanzania, tuitunze amani yetu. Kama mnavyofahamu, wengi wenye nia ya kutaka kuchochea vurugu na kuivuruga amani yetu wanapo mahali pa kukimbilia. Tuitunze amani ya Watanzania. Wanapokuja watu kuambia tufanye haya, tufanye haya, tuyafanye haya, tuwapuuze, kwa sababu amani ndiyo msingi wa maendeleo ya kiuchumi wa taifa letu. Swala la tatu ambalo baba wa taifa alituachia ni umoja na mshikamano. Baba wa taifa alituachia umoja na mshikamano wa taifa hili. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina makabila zaidi ya 121 na watu wa dini na rangi mbalimbali, lakini baba wa taifa aliweza kuyaunganisha makundi yote hayo na kujenga taifa moja ambalo wananchi wake wanajitambulisha kuwa ni Watanzania na wanatumia lugha moja ya Kiswahili. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo hili sio dogo hata kidogo, ni jambo kubwa sana. Zipo nchi zina makabila mawili au matatu au hata matano au hata 10, wameshindwa kuungana kuwa taifa moja. Baba wa taifa aliweza kuunganisha makabila yote 121, dini zote, rangi zote, na tunajiona kama wamoja, kama taifa moja. Hiki ni kitu kikubwa sana. Ndiyo sababu leo hii ukienda Mbeya utakuta Wachaga wanaishi vizuri bila kubaguliwa. Ndiyo maana leo hii ukienda Kagera utakuta Wasambaa wanaishi bila kubaguliwa. Ndiyo maana sababu leo hii ukienda Arusha utakuta Wangoni wanaishi bila kubaguliwa. Ndiyo sababu leo hii ukienda Mwanza utakuta Wamasai wanaishi bila kubaguliwa. Na vile vile ndiyo sababu leo hii ukienda Lindi utakuta Wasukuma wanaishi bila kubaguliwa. Ndiyo maana hii leo ukienda Zanzibar utawakuta Wamasai wapo, ukienda Pemba utawakuta Wajaruo wapo na Wakurya. Hiyo ndiyo Tanzania. Zaidi ya hapo, leo tuko hapa Dar es Salaam, lakini mkuu wake wa mkoa sio Mzaramo. Pwani mkuu wa mkoa sio Mkwere. Morogoro mkuu wa mkoa sio Mruguru au Mkaguru. Mbeya, Lindi, Mtwara na sehemu mbalimbali ni hivyo hivyo. Hiyo yote imewezekana kwa sababu baba wa taifa alifanikiwa kujenga taifa moja ambalo watu wake wanajitambulisha kama Watanzania. Baba wa taifa oi! Tanzania oi! Mmemsikia mgombea mmoja wa urais akisema endapo atapata dhamana ya kuongoza nchi yetu wataanzisha utawala wa majimbo na kwamba viongozi wa majimbo watakuwa kutoka kwenye makabila ya eneo husika. Hii inamaanisha kwamba hapa Dar es Salaam lazima awe Mzaramo, kule Mbeya atakuwa Mnyakyusa, kule Arusha sijui atakuwa Mmasai au Mmeru, Kilimanjaro sijui atakuwa Mchaga au Mpare, na sasa sijajua Singida atakuwa ni Mnyaturu au Mnyiramba na kadhalika. Uchaguzi huu unatoa fursa kwetu wa Tanzania kuchagua viongozi watakaoendelea kusimamia umoja na mshikamano wa Watanzania kama ulivyoachwa Na baba wa taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uchaguzi huu pia utatufanya ama kuwachagua watu wenye nia ya kutuvuruga umoja na mshikamano wetu au kuligawa taifa letu vipande vipande kwa misingi ya ukabila. Baba wa taifa aliwahi kusema, ukiona mtu anatafuta madaraka kwa misingi ya ukanda au ukabila, ujue amefilisika kisera na anapaswa aogopwe kama ukoma. Kawe oye! Ndugu zangu, swala lingine ambalo baba wa taifa ametuachia ni muungano. Umuhimu tulioachiwa sana na baba wa taifa ni muungano. Nilipokuwa Zanzibar nilieleza kuwa Tanzania ndiyo taifa pekee barani Afrika ambalo mipaka yake haitokani na mipaka iliyowekwa na wazungu wakati wa ukoloni au wakati walipofanya mgawanyo wa mataifa ya Afrika miaka 135 iliyopita kule Berlin, Ujerumani. Tanzania ni matokeo ya muungano kati ya mataifa huru mawili, taifa la Tanganyika na taifa la Zanzibar. Na muungano huo ni matokeo ya uhusiano wa kihistoria na kindugu uliokuwepo kati ya Watanganyika na Wazanzibari, na pia umetokana na maono mazuri waliokuwa nayo waasisi wa mataifa hayo mawili, yaani hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abeid Amani Karume. Viongozi wa awamu zote zilizofuata za nchi yetu wameendelea kuulinda na kuhudumisha muungano wetu. Mmewasikia baadhi ya wagombea kwa kauli zao na vitendo vyao wakiashiria kwamba hawautaki muungano. Uchaguzi huu utatoa fursa kwa Watanzania kuwachagua viongozi watakaoendelea kuhudumisha muungano wetu au watu wenye nia ya kuvunja muungano. Nenda kwenye maduka ya Dar es Salaam pale Namanga, maduka mengi ni ya Wapemba. Wanafanya kazi, wanauza bidhaa zao, wanatengeneza pesa bila tatizo. Ukienda Pemba utawakuta watu wa makabila yote wako kule. Ukienda Lindi watu wa Zanzibar utawakuta. Ukienda Kahama utawakuta. Ukienda Arusha utawakuta. Hiyo ndiyo faida ya muungano. Muungano unajenga undugu. Muungano unajenga biashara. Zanzibar idadi yao ni watu milioni 1.5. Upande wa bara idadi inakaribia milioni 60. Biashara ya Wazanzibari iko bara kwa sababu wana mahali pa kuuza biashara zao, wana mahali pa kufanya biashara zao. Leo muungano usiwepo, tutaanza kubaguana. Na ndiyo maana tunu nyingine kubwa iliyoachwa na baba wa taifa ni muungano wetu. Na kama alivyowahi kusema baba wa taifa, endapo tutafanya dhambi ya kuvunja muungano, haitoshi hapo, tutaendelea kubaguana kwa maeneo tutokayo, kabila zetu, dini zetu na hata rangi zetu. Niwahakikishie Watanzania wenzangu, endapo mtanichagua, nitaendelea kuuenzi na kuulinda muungano kwa nguvu zangu zote, kwa kushirikiana na Hussein Mwinyi, rais ajaye wa Zanzibar, pamoja na Watanzania wote wenye kuupenda muungano wetu uendelee. Muungano ni muhimu sana, na ndiyo maana hata katika nchi zingine za Ulaya zilianza kufanya miungano yao. Unaweza ukasikia Jumuiya ya Ulaya, European Union, ni nchi zaidi ya 20 na kitu ziliungana, zinaanzisha mashirikiano. Unasikia juu ya East Africa Community, nchi ndani ya East Africa zaidi ya population ya watu milioni 165 tunafanya kazi pamoja. Unasikia juu ya SADC, na bahati nzuri mwezi wa 8 ndio nilimaliza kipindi changu cha kuwa mwenyekiti wa nchi za SADC.
Nchi ziko 16, zaidi ya idadi ya watu milioni 450. Unapomuona mtu anahubiri utengano, ujue hajui faida ya muungano katika taifa. Muungano ni kitu muhimu. Muungano ni kitu muhimu. Na ndiyo maana palikuwa na Adam na Hawa. Hiyo ulikuwa muungano wa kwanza uliowekwa na Mungu. Inawezekana si ajabu tusinge kuwepo. Miungano ni mizuri. Tunaona hapa viongozi wa dini wako kwenye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.